الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Basi niseme tu kwamba wakati umeshafika wa kuswali Idi na usitoke insha Allah subhanahu wa ta'ala. Asante. Jamia salatu jamia salatu jamia, udhkur rabbakum rahimakumullah.
Tawfiq wa
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-layli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fammal yatima fala taqhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Wa subhanallah bihamdihi bukratan wa asila. Wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi fatiri samawati wal ardi ja'ili dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alimun bima kana wa ma yakunu wa ma sayakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa qudwatana wa maladhana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafah المبعوث إلى كافة الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله يا بتقوى الله، فقد فاز المتقون وخاب العاصون، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم ترحمون. Zangu Waislamu, chukue nafasi hii niwahusie kuwahusia katika kumwabudu na kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu niwakataze na pia kuikataza nafsi yangu kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote ile. Ndugu zangu, hija ni ibada ya kale, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea kirefu katika sura ya 22 kuanzia aya 26 mpaka aya 28. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Nabii Ibrahima kwenda kukaa kwenye eneo lile wakati Ibrahima amepata mtoto wake wa kwanza Ismail, na nyinyi mnajua hilo. Na mara baada ya kukaa pale, ndipo siku moja Nabii Ibrahima alipokwenda kumwangalia mtoto wake kwa mara nyingine, akalala na kuota kwamba anaamrishwa amchinje mwanawe. Na baada ya kurudia ndoto hii mara mbili mara tatu, Ibrahima aliweka wazi jambo hilo kwa mwanawe Ismail. Na huyu ni mtoto pekee wa Nabii Ibrahima katika hali ya utu uzima, ana miaka 100, pata kijana huyu anakaribia miaka 9-10 anayeweza kutembea naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjaribu Ibrahima na kumwambia amchinje mwanawe, kwa sababu ndoto za mitume ni amri halali kabisa. Shetani hana uwezo kumkaribia mtume yoyote. Kwa hivyo ndoto ya mtume ni sawa sawa na amri. Na hasa iliporudiwa rudiwa, Ibrahim alitambua kwamba hiyo iko kwake ni amri, na kweli ilibainika kwamba ni amri, kwani mwishowe wa jambo hili Ibrahima alikuja, alijiwa na Jibrilu akimuokoa Ismail asichinjwe, na baadaye badala yake kuleta mnyama. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibrahim, wa adhin fi nnasi bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, mpaka kwenye aya 28, hii aya 26. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibrahima watangazie watu kuhusu hija. Ukishaitangaza watu watakujia kuitikia mwito wako huo, wakitoka katika kila pande. Watakujia wengine wamepanda wanyama, wengine wanatembea kwa miguu, na wengine wamekuja na wanyama waliokonda kutokana na uchovu wa safari ndefu.
Wanakuja haya ili washuhudie manufaa yao katika hija. Hii ina maana kwamba hija ina manufaa mengi ya kidunia na akhera, na wale wote ambao wenye uwezo ni wajibu wao kuitekeleza ibada hii, kwani muna manufaa ndani yake. Aliyekwenda hija ana dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhali ni hija mabrur, hija iliyokubalika, basi ana dhamana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hatokwenda kaa motoni daima. Na wengine wana dhamana kutokwenda tena motoni moja kwa moja, kulingana na wewe na matendo yako, kwa sababu yako matendo mengine Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe mpaka wewe dhulma hizo uwaombe radhi wale ambao uliwadhulumu. Ala sabili mithali, huwezi kumpokonya mtu hela yake ukatemea kwenda hija eti hela ile wewe utasamehewa, haiwezekani. Huwezi mtu kumdhulumu kitu chake ukategemea wewe kwamba umekwenda hija ndio umefutiwa dhambi na dhambi ile imefutika, haiwezekani. Na Mungu anasema ma rabbuka bidhallami lilabid, Mungu wako si dhalimu kumdhulumu mja. Haki ya mja itaendelea kuwa ni haki yake, na yeye ndio mwenye uwezo wa kusamehe haki hiyo, na haki ya Mungu itaendelea kuwa ni haki yake Mwenyezi Mungu, na yeye Mungu ana uwezo wa kusamehe haki hizo. Kwa hivyo ibada hii ya hija ni ibada yenye manufaa makubwa, na manufaa hayo yanaonekana waziwazi kwa wale waliokwenda hija. Waulizeni waliokwenda hija, wana mengi walioyaona na wana siri nyingi ambazo hizo wanazibaini unapokwenda hija, na kila ukikarari kurudia kwenda hija mambo mengi unayaona. Ndugu zangu, katika aya hizi Mwenyezi Mungu kaeleza hija, kaeleza amali za hija, akaeleza pia suala zima la uchinjaji, kwa maana kuchinja kwa ajili ya Idi. Uchinjaji huu unafata taratibu, na taratibu hizi zimeelezwa pia ndani ya aya hizi fupi tu ambazo ukiziangalia unaweza kuzitazama katika sura 22 aya ya 26 mpaka aya ya 28 29, utayaona haya yamo. Na kama ukiona hapo basi angalia kitabu kingine unaweza ukayaona yakoje na yameelezwaje. Ndugu zangu, ibada hii ni muhimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika moja ya nguzo za Uislamu ni hija, na kwamba kila mwenye uwezo anatakiwa aende hija bila ya kungoja wala kuchelewa. Na ndipo Mungu aliposema katika hadithi al-Qudsi kwamba inna abdan, mja yeyote yule nimempa afya njema nikampa mali, alafu mja yule asiende kuhiji, basi Mwenyezi Mungu anamwambia huyo mja huyo kama amefanya hayo, basi na atafute Mungu mwingine wa kumwabudu badala yangu mimi, na atoke katika chini ya mbingu yangu, atafute mahala pa kuishi nje ya mbingu yangu. Ni nani anayeweza kutoka hapa tulipo akasema ninakwenda mahala pengine, nitakwenda ambapo hapo sipo pa Mwenyezi Mungu? Na nani anaweza kupata Mungu wa kweli wa kumwabudu badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wazi kwamba jambo hili ni jambo kubwa kwa wale ndugu zangu wenye uwezo na ambao bado wanapanga tu juu ya dunia. Tafadhalini jirekebisheni, tuanzeni sasa kujiandaa kwa kuanzia leo ili na sisi inshallah hija ijayo tuende tiania kuanzia leo kwamba inshallah na mimi nikiwa hai hija ijayo nami nitakwenda nikahiji, kwa sababu ni jukumu langu. Na wale ambao wameondoka na wameacha mali, wale warithini watambue ya kwamba mali hiyo ina deni la Mwenyezi Mungu, yaani hija. Huyu mwenye mali aliyeondoka alilazimika kwenda hija akawa hakwenda. Kwa hivyo nyinyi kabla ya kurithi, wakati wa kulipa madeni, pamoja na deni hili mnapaswa mulilipe, kwa maana kutoa kiasi fulani na kumpeleka mtu kwenda kuhiji kwa niaba ya yule ambaye alikuwa aende hija ameshindwa kwenda. Itakuwa mmetekeleza deni hilo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, miaka inakwenda na umri unapotea. Wengi walipeleka hija kesho, kesho kutwa, na mpaka wameondoka katika ulimwengu huu. Na sisi tusianze tabia hii ya kesho, kesho kutwa, nasi tukaja kuondoka kabla ya kwenda hija. Tutashindwa kuonana na Mwenyezi Mungu na tutashindwa majibu sahihi ya kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anajua maisha yako A to Z, Anayejua maisha yako yalivyo, uwezo wako na kile alichokupa Mwenyezi Mungu anakijua. Huna uwezo, na kwa bahati mbaya kabisa, wakati wewe unakutana na Mola wako Azza wa Jalla, huu ulimi ambao wenye tabia ya kusema uongo utaziwiwa usiweze kusema. Badala yake ni viungo vyako ambavyo vilikamata pesa hizo, miguu yako ambayo ndio ilikuwa inahangaika kwenda kutafuta. Hivi vyote ndivyo vitavyotoa ushahidi kwamba mimi nilimpeleka mahala fulani, alichukua milioni 100, alichukua milioni 800, alichukua milioni hizi, na zote alizitumia, akampa fulani, akampa fulani, akaweka mradi fulani, hakwenda hata moja kwenda Maka. Ndugu zangu, tutashindwa kukataa kuyakana haya kwa sababu huu ni ushahidi wa mazingira, na ushahidi huu huwezi kuukana. Ndugu zangu, ni wajibu wetu tutambue kwamba hija ni wajibu wetu na ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Na kama wewe ni Muislamu wa kweli unayejua wajibu wako katika Uislamu na unazifahamu nguzo zote za Uislamu, ni wajibu wako kwenda hija bila ya kusukumwa, bila ya kutishwa, bila ya kupeleka kesho kesho kutwa. Wengi wana mawazo kwamba nitakwendaje hija ningali bado kijana. Lakini kuna maswali mawili lazima ujiulize. Wewe una mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba utakufa ukiwa mtu mzima? Wewe una mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba mali ulionayo utaendelea kuwa nayo wewe, huwezi kufilisika? Ukipata majibu ya haya, nadhani utajua wajibu wako ni nini na nini unatakiwa ufanye. Ndugu zangu, Nabiullah Ibrahim alijitoa muhanga kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mungu na kwa ajili kuonyesha kwamba ana mapenzi na Mola wake Muumba, kujitolea kumchinja mwanawe, tena mtoto mwanamume, mtoto pekee, naye ni mtu mzima. Huu ni mtihani mkubwa sana. Mimi na wewe hatuwezi. Ikiwa mtihani wa kutoa pesa yako kwenda hija unaona shida, ikiwa mtihani wa kutoa sadaka unaona shida, hata kutoa zaka ya mali yako unaona shida, utawezaje kukubali kumchinja mwanao pekee unayemtegemea, mtoto mwanamume, na wewe mtu mzima tayari kila kitu hakifanyi kazi, utakubali vipi? Nadhani Ibrahim akaonyesha ushujaa mkubwa, kaonyesha mapenzi makubwa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kaonyesha kwamba yeye ni baba mwenye uwezo wa kuigwa na kila yule ambaye anataka kuiga mambo ya kheri, ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Basi na sisi kwa kuwa tunashindwa kuchinja, basi tumuige Ibrahima angalau kwa kuchinja mnyama, tumuige Ibrahima angalau kwa kutoa zaka, tumuige Ibrahima angalau kwa kutoa sadaka nyinginezo. Tunashindwa kutoa sadaka kubwa ya shilingi 10,000 20,000, tunashindwa, haipendezi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad ya kwamba auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Tafsiri ya maneno haya, tumeweka wahi kwako ya Muhammad, tumepeleka amri kwako Muhammad, fata dini ya Ibrahima, dini ambayo imeepukana dini nyingine zozote. Na wewe Ibrahima alikuwa Muislamu, na wewe kuwa Muislamu kama Ibrahima, kama Ibrahima alivyokubali kuchinja mwanawe, na wewe kubali hayo. Na alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachukua yeye nafasi kubwa kuwa yeye ni mtekelezaji kamili na muigaji mzuri katika mila ya Nabii Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, vyote tunavyoviona ni vitu vya mpito. Ima sisi tunaondoka tuviache vitu hivi hapa, ama sisi tutaachwa hapa vitu hivi vimetoka mikononi mwetu. Kwa hivyo tutambueni wakati vitu hivi kwa mikononi mwetu tuvitumie vizuri, ili neema hii tunapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu aweze kutuuliza na sisi tupate jibu zuri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika mambo ya kheri na atuepushe na mambo ya shari kwa uwezo wake na fadhila yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-karim alladhi ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafaa al-mab'uth ila kaffati al-makhluqat bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ibadallah, Ittaqullaha ta'ala fa inna taqwahu salahu dunya wal akhirah, wantahu an isyanihi fa innahu wattaqu an isyanihi fa innahu maqtun, wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amri bada fi bi nafsihi wa sanna bi malaikati almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinni wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardana wa li khalifati rasulika ala tahqiq khalifati rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وارض اللهم عن الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ارض عن جميع الصحابة والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك أرحم الراحمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم ربنا لا تهلكنا بما فعلنا ولا ما فعله السفهاء منا ولا ما فعله المبطلون برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Idi Mubarak. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku kama leo adhimu, na wenzetu wengi tu wametangulia mbele ya haki, na sisi tunakuomba Mwenyezi Mungu tuzidishie imani, tuzidishie neema, tuzidishie uzima na uzidishie kila la kheri kwa upande wetu. Hatuna budi kukushukuru kwa kiwango hicho kilichofika. Wenzetu wengi wameshatangulia mbele, na sisi tujalie wale ambao hawajaenda hija, Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kwenda hija. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Karimu Ali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kusali Idi hii, na namuomba Mwenyezi Mungu aniweke salama mambo yangu yote na wazazi wangu wote walikolala, Mwenyezi Mungu awasamehe. Idi imeenda salama kabisa, haina tatizo yoyote. Tumesali katika msikiti wetu wa MwembeChai.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Swala yetu ya Idi imekwenda vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuipata Idi ya leo, kwa sababu kuipata tena Idi kama hii ni majaliwa. Kwa hiyo leo tumeiona Idi, tumeswali Idi, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tena tuikute tena Idi kama hii. Kuiona tena Idi kama hii ni majaliwa.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Yasini Idi Ismaili, mimi ni mmoja wa wahudumu katika msikiti huu wa MwembeChai. Msikiti unaonekana katika hali kama hii mnayoiona nadhifu, ni kwamba ni katika ule utendaji wa maangalizi namna jinsi msikiti unavyohitajika kuhudumiwa. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa wahudumu hapa, kama jinsi mnavyoniona, nimekuwa na muda mrefu na uzoefu wa hapa kuwepo kwa siku nyingi, na leo ni Idi Mbaraka. Kwa hivyo nawatakia heri huko wote mliko katika sikukuu hii ya Idi Mbaraka.
محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
علمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا من لا يخاف ولا يرحمنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعلها خفرة من خفر النيران ولا إلى النار مصيرنا برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم إنا نتواجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.